Kodisha ardhi yako ufanye uwekezaji, serikali itakuja ichukue kodi kutokana na pesa ulizozipata kwa kukodisha. Ama sivyo jamani, aliyefanya biashara pale serikali itachukua kodi. Hapo kuna shida iko wapi? Lakini watu wanachukua ardhi wanauza wao, badala ya kwamba faida ile ije kwa mwananchi, anauza yeye apate mara 10. Tunachosema kwamba chini ya Zanzibar mpya, haya na mengine mengi tunayozungumza, haya yatakuwa basi. Na ndiyo maana yetu ya Zanzibar, nchi hii iendeshwe kistaarabu, iendeshwe kwa misingi ambayo duniani watu wanaendesha nchi zao. Haiwezekani Zanzibar hii na historia yake na utukufu wake na rasilimali yake ishindwe na vijinchi visiwa vidogo vidogo. Haiwezekani hata siku moja. Hilo hatulikubali, hilo hata siku moja hatutolikubali. Na hiyo ndio maana tunasema lazima tuwe na Zanzibar mpya. Na mimi naomba nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Wenzetu wao bado wanajipanga na ule ule ujambazi jambazi, wanajipanga bado na ile ile kuteka nyara nchi hii waendelee kuwepo, kwa sababu kama alivyosema ndugu Jussa kwamba Zanzibar imekuwa mlango wa duka, mtu aje afanye biashara. Tunawaambia dunia ya leo 2023 25, hii ni kitu chengine kabisa tofauti na mlichowahi kukiona. Chini ya ACT hii hapa uwanja ni tofauti kabisa. Na mimi nawaambia jambo moja tu dogo, duniani kama kuna kitu kinapigwa vita ni utakatishaji wa fedha haramu. Mwaka jana 22 mwezi wa Oktoba, Tanzania imewekwa chini ya uangalizi maalum katika masuala ya utakatishaji wa fedha haramu. Moja katika jambo ambalo mtu anapata fedha chafu na ni kosa kidunia nzima ni kutumia vibaya mamlaka yake ya ofisi. Kisheria wanasema abuse of office. Ukitumia mamlaka yako kwamba una mamlaka kwenye uchaguzi ukafanya vituko ulivyovizoea, dunia tumeiambia, tutaendelea kuiambia, na tunashukuru sasa imeanza kutufahamu kwamba uchaguzi nchi hii ndiyo kichanzo kikubwa cha utakatishaji wa fedha haramu. Watu wanaingia wapate fedha haramu, ambwe ni kiongozi, ni waziri, ni nani, mshahara anaopata ni fedha haramu kwa sababu kaingia kwa njia haramu. Fedha anazozikwapua kwa miradi, kwa kufanya nini, kwa rushwa, ni fedha haramu. Taarifa tunazo za kutosha, tunayajua ya kutosha. Tutamtimba mtu hapa, atabakia ndani mwake. Tunafahamiana? Kwa hivyo tunaposema ujinga ujinga huu basi. Kwa hivyo kama kuna mtu huko anajipanga anasema mara hii tutawapa majimbo 4 tu, ndo anavyosema. Tuna vikao vyao wanapofanya, wanaoshirikisha mpaka watu wa vikosi, tunavijua. Tunasema ujinga ujinga huu sasa basi, ujinga ujinga huu sasa lazima turudi kwenye Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Hatuyasemi sasa mambo kunga, wanasema Waswahili mvungu mkeka. Ukifika wakati wake inshallah tutakuja kuambia yote, na wao watayaona na watajua kama hawajui.
Lakini chama chenu naomba mkiamini kwamba tumo kwenye safari ya kwenda Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Naomba tukutane chumbuni siku hiyo, mjue kwamba ukaango ndio utapakuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante. Tunaomba tutulie hivyo hivyo, tusimame, msiondoke mpaka kiongozi wetu mgeni rasmi tumruhusu. Mwache.